Polisi wamewaomba wakazi wa eneo la mpaka kati ya kaunti za Kajiado na Kiambu kushirikiana nao kurejesha mifugo iliyoibwa hivi majuzi. Hapo jana mkutano wa kupatanisha majirani hao uligonga mwamba pale kikao kilivamiwa na vijana wenye ghadhabu. Hii leo maafisa wa polisi walifika eneo hilo kudhibiti hali.
Walionekana wenye utulivu kiasi, lakini hawangetaka kuweka silaha kando. Pengine tayari kukabiliana na yeyote angewachokoza. Hata hivyo, kinyume na jana, uwepo wa maafisa wa kitengo cha fanya fujo uone ulisaidia kudhibiti hali. Walichukua fursa kujieleza ni kwa nini walionekana wenye hamaki jana.
Tulikuwa tunaenda mkutano, si hati vita, lakini tukaona wale wenzetu ambaye tulikuwa na kitu mbaya ambaye imetukosanisha. Sasa hiyo hapo, hiyo shida ndio ilikuwa hapo, si hati mpango ni vita ambayo ilipangwa.
I had deployed all the officers along the buffer zone because there was an imminent attack that we had been anticipating. So surprisingly, all the Morans came about a big number, in 500. We could not go and stop them and confront them because we thought that they were coming to attend the meeting.
Kulingana na wakazi, vita hivi vilitokana na wizi wa mifugo ambao kulingana na jamii moja haukushughulikiwa kama inavyofaa.
Walifuata mali yao ambaye iliibwa na wizi ambaye haijulikani ni wakina nani. Lakini wao badala wafuate nyayo ama atuambie tufuate pamoja, wao wanakuja wanashika yetu mali yetu.
Inadaiwa kati ya ng'ombe 72 waliibwa kutoka upande wa Kajiado, 54 wamepatikana, huku maafisa wa polisi wakiendelea kuwafuata 18 waliosalia. Kwa upande wa Kiambu, inadaiwa ng'ombe 49 waliibwa na 47 wameripotiwa kupatikana. Maafisa wa usalama wamewaomba wakazi kutoa taarifa ya waliko mifugo waliosalia.